Nilitoa hoja kuhusu barabara hii ya Longido Ketumbeine Oldonyo Lengai kwamba ni barabara muhimu, ni barabara siku nyingi igharimu serikali kwa sababu ni ya murram. Nikaiomba serikali, nawe ndio mwenyekiti wa bodi ya barabara ya mkoa, kwamba barabara hii sasa ipandishwe hadhi, ijengwe kiwango cha lami. Iliandikwa kwenye makabrasha ya serikali, na nakumbuka kikao kilichofuata ulinialika tena kwenye atokanayo ilisomwa kwamba maombi yameshafika wizarani. Kwa kuwa wewe ndio bado mkuu wa mkoa na ndio mwenyekiti wa bodi ya barabara ya mkoa, na mjumbe wa bodi ya barabara yuko hapa mwingine kutoka wilaya yetu. Hilo naomba ufuatilia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Hii barabara ni muhimu sana kwa sababu kwanza ni muhimu kwa uchumi wa nchi, inaelekea kwenye vivutio Oldonyo Lengai, Lake Natron, Ngorongoro, Serengeti, lakini ni muhimu pia sana kwa wananchi. Hiyo barabara ni sahihi sasa hivi pia iwe ya lami, tuondokane na adha ya kupata shida kusafiri wakati wa mvua, lakini serikali iondokane na gharama kubwa, maana yake itengenezwe hii barabara kila mwaka.
Ore nai enaatudumua
Kilichonifanya na mimi nitoe kero
naa ina kijiji Ermania amu meeta orbaribara.
ni kuhusu kijiji cha Armania kwa sababu hakina barabara.
Tenesha tinaalo nemeigil iltung'anak linaalo aanya endaa amu torrok irkejek naleng.
Anasema mvua zikinyesha watu wa Armania hawawezi kuvuka kuja kupata huduma huko upande wa unapopatia huduma ya chakula.
Ore enkae
Lingine
naa king'arita shule, ena shule Olapolosek oina kijiji Ermania.
anasema sisi kijiji cha Armania tunashare shule ya Lopolosek A kati ya Lopolosek na Armania.
Tenesha nemeigil inkera aapuo shule
Mvua ikinyesha watoto hawaendi tena shule kabisa,
amu etii Nakusero naa sapuk enkare
kwa sababu kuna eneo la Ngusero, eneo chepechepe ambalo watoto hawawezi tena kuvuka mvua ikinyesha.
Lankusero, mitoki alang'ai pii
Haivukiki kabisa watoto mvua ikinyesha.
metaa tenesha piliso nkolong'i uni nemepuo nkera shule.
Kwa hiyo mvua ikifululiza siku 3 ina maana watoto hawapati masomo siku 3.
Sasa kuna mambo hapa yamesemwa. Mimi niombe wenzangu wa TARURA na TANROADS. Hebu njooni hapa. Yale yaliyowagusa muyatolee majawabu. Muyaseme, manake ukiwa mkuu wa mkoa sio kwamba wewe ni injinia wa barabara. Hawa ndio wanakula mshahara wa barabara. Na mwenyekiti hapa mstaafu ameelezea ni kweli. Tumeshaomba leo ni mwaka wa 3 barabara kutoka Longido mpaka Oldonyo Lengai iwekwe lami, kwa sababu sasa mwenyekiti, barabara ya kutoka Mto Mbu kwenda Selela nafikiri kwenye mpaka kufika mwisho tarehe 15 mwezi ujao itakuwa kilomita 27 Mto Mbu Selela, mkandarasi atakuwa amepatikana. Kwa hiyo bado Selela kuja Oldonyo Lengai kwenda Olengaresero pale kilomita 39, nayo huyu ataielezea.
Dar es Salaam kilomita 39. Hii barabara ya kutoka Longido kwenda Lengai yenye jumla ya urefu wa kilomita 98, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetupa fedha kwenye bajeti ya mwaka huu 23/24. Tumepewa fedha kwa ajili ya kufanya usanifu wa barabara hii. Kwa hiyo ni habari njema. Kwa hiyo iko katika hatua ya kuandaa makabrasha kwa ajili ya kumtafuta mhandisi mshauri kwa ajili ya kufanya usanifu hii barabara ya Longido kwenda Lengai. Habari nyingine njema ya barabara ya Mto Umbu kwenda Selela yenye jumla ya kilomita 27 tayari iko kwenye hatua za mwisho za kumtafuta mkandarasi kwa ajili ya utekelezaji wa barabara hiyo. Na kilomita zingine 39 kutoka Engaresero kuja mpaka Monduli Junction yenye urefu wa jumla ya kilomita 39 na yenyewe iko kwenye hatua za mwisho za kumpata mkandarasi.
Kwa barabara zingine hizi za mtaani za Kitumbeni mwaka huu zilikuwa hazipo kwenye mtandao wa barabara za TARURA. Kwa hiyo barabara zote ambazo hazipo kwenye mtandao wa barabara wa TARURA zinahesabika kwamba ziko halmashauri. Ni vigumu sana kwenye hizi bajeti zetu kuziingizia bajeti za kiserikali.
Kwani hamjazitambua kuzichukua TARURA?
Na ndio tumezitambua sasa hivi, tumefanya tume track, tumezipitia barabara zote tukazitambua. Kuna barabara zaidi ya tano ambazo tumeshazipitia. Labda nitaje barabara hizi chache ambazo nimezinukuu. Kuna barabara ya Mangulai Primary, Kuna barabara ya Kitumbeini Parmunya, mimi nadhani mtakuwa mnaifahamu kwa wale wanaofahamu. Parmunya.
Parmanja.
Parmanja. Basi Parmanja. Alafu kuna Kitumbeini Health Center pale pia tuna barabara pale tumeshaingiza kwenye nani, tutahakikisha inapitika. Kuna Lopoloseki shule shikizi road, nako kuna barabara tumeshaipima. Kuna Lopoloseki Primary pia tumeshaipima. Kuna KKT Ewasnamana Road pia tumeshaipima. Kuna Engushai Primary Road tumeshaipima. Kuna Engusero Dispensary tumeshaipima, na barabara zingine nyingi ndogo ndogo kwa mwaka huu tumeshazipima. Kwenye mwezi wa 6 kulikuwa na program ambayo wamekuja wataalamu wametaka tuzipime barabara zote ambazo hazijaingia kwenye mtandao tuziingize ili kuzinani. Na kingine kwenye bajeti zetu, kuanzia bajeti ya mwaka 2021 bajeti zetu zimeongezwa. Huko nyuma tulikuwa tuna shida, bajeti ilikuwa ni finyu, tulikuwa na bajeti ya milioni kama 700, lakini kuanzia 2021 Mama Samia pamoja na waheshimiwa wabunge wameweza kuiongeza bajeti yetu, imefikia bilioni 2.3 kila mwaka. Kuna hela ya tozo bilioni 1 na kuna hela ya jimbo milioni 500 ambayo imeongezeka. Na barabara zetu ni nyingi. Fedha hizi hazitoshelezi kwa barabara zote. Ndio maana tunafanya kazi ya matengenezo kwenye hizi barabara